Viwavi jeshi wamesababisha hasara kubwa sana kwa mazao kote Africa tangu uvamizi wake mwaka 2016. Nchini Malawi, mwanasayansi katika chuo kikuu cha kilimo cha mali asili Kingdom Kwapata anaongoza utafiti kuhusu aina mbalimbali za mahindi yaliyofanyiwa mabadiliko ya kijenetiki ili kustahimili wadudu waharibifu. Aina hiyo ya mahindi inatambuliwa kama GMO.
We needed a solution because our farmers
Tunahitaji suluhisho kwa sababu wakulima wetu wengi wanataabika. Lengo letu kuu katika utafiti huu ni kutambua iwapo kuna vimelea vinavyoweza kustahimili uvamizi wa viwavi jeshi na wadudu wengine.
Is effective.
Majaribio hayo yanatarajiwa kuchukua muda wa miaka 5. Yanafanyiwa katika shamba la mahindi lililowekwa uzio mita 500 kutoka kwenye mazao ya kiasili ili kuepuka uwezekano wa kuchafuliwa na aina nyingine ya mazao. Wakati huo huo, wabunge, viongozi wa vijiji na wakulima wametembelea sehemu ambako majaribio yanafanyika ili kujionea maendeleo ya utafiti huo. Baadhi ya wakulima wana furaha kuhusu utafiti huo ambao uko katika mwaka wake wa kwanza. Stanley Kapichira ni mmoja wa wakulima hao.
Ine ngati mulimi, mbewu imene idzandithandiza.
Hii itasuluhisha matatizo ya ukosefu wa fedha tunazotumia kununua dawa ya kuua wadudu, hasa viwavi jeshi ambao wamesababisha hasara kwa mazao yetu kwa miaka mingi. Nina furaha kwa sababu majaribio haya yanatoa suluhu kwa matatizo yaliyopo.
Mkulima mwingine Esitere Kanjawala hana imani sana na teknolojia hii. Anasema kwamba huenda hatua ya kuwa na mahindi ya GMO na kuchanganywa na mahindi asilia itasababisha madhara mapya.
Koma izizo ngasi.
Hizi aina mpya sio nzuri, huwezi ukavuna chochote bila kutumia mbolea na yanavamiwa kirahisi na wadudu. Hii ndio sababu kiwango cha umasikini kinaendelea kuongezeka. Aina yetu ya mahindi asilia inaweza kukomaa na tutavuna hata bila kutumia mbolea.
Kwapata anasema kwamba mimea ya GMO inapandwa katika sehemu nyingine za dunia kwa njia salama, ikiwemo Marekani, Brazil na Argentina. Lakini nchini Malawi kuna wasiwasi wa kutokea matatizo ya kiafya na mazingira, ikiwemo kuzuia mimea asilia kukua ilivyo kawaida. Watafiti wa kisayansi kama Kwapata wanasema kwamba hakuna ushahidi kuhusiana na madai yanayotolewa, lakini anakiri kwamba watu wana wasiwasi kuhusu mimea ya GMO.
There's a lot of skepticism
Kuna hofu na ukosefu wa uhakika, lakini kama watafiti tunasema kwamba taifa linastahili kutupa fursa na wakati wa kufanya utafiti wetu kikamilifu na kwa uangalifu bila kuingiliwa au kushawishiwa na mtu yeyote.
without due influence.
Kwapata anasema kwamba watafiti watawasilisha matokeo ya kazi yao ya majaribio kwa maafisa wakuu serikalini ili wafanye maamuzi iwapo mimea ya GMO inastahili kukuzwa nchini Malawi. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.